Hamwe nagiye gusengera.
Kuna mahali mmoja nimewahi kwenda kuombea.
Hariho abakozi b'Imana benshi.
Kulikuwa watumishi wengi.
Na mie nilikuwa mhubiri wa ile siku. Amina kanisa.
Amen.
Ninjiye mu masengesho.
Nilipoingia kwenye hiyo maombi,
nsanga harimo umuntu wo baboshye.
Nikakutana kuna mtu wamefunga.
Bamubohesheje ikable.
Walikuwa wamemfunga na kamba kable.
Ndabaza.
Nikauliza,
uyu muntu mwamuzirikiye iki?
Huyu mtu mmemfungia nini?
Ntabwo mwagomba kuba uyu muntu warwaye imyuka mibi.
Hamungeweza kufunga mwenye nagonjwa pepo mchafu,
ahubwo uyu muntu yayobye.
Lakini huyu mtu amepotea.
Mumuziture.
Mumufungue.
Oya ngo aragwana.
Asa hapana, atagombana.
Nje ndabyanga.
Nikakatala na mimi.
Kuko nari ndi kuganira n'ijuru.
Sinzia.
Kuko biragoye gusengera icyifuzo kimwe imyaka 5.
Sababu ni shida kuombea hitaji moja miaka 5 bila kujibiwa.
Umwana wabuze, Imana imuguhe.
Mtoto umemkosa, Mungu amekupe.
Haleluya.
Amen.
Amahoro wabuze iwawe, Imana yaguhe.
Amani umekosa kwako, Mungu aikupe.
Ngo hari Imana ibohora.
Sababu kuna Mungu anayefungua.
Hari Imana ibohora.
Kuna Mungu anayefungua.
Hari Imana ibohora.
Kuna Mungu anayefungua.
Subiye inyuma gatoya.
Kirejea nyuma kidogo.
Abo bantu bari baboshe umuntu wari urwaye. Reka none Imana iguhe itara ryawe.
Acha leo Mungu akupatie tara yako.
Haleluya.
Amen.
Umaze iminsi mu mazu y'abandi.
Umefanya siku nyingi mu manyumba za wengine.
Reka Imana iguhe iyawe.
Mungu akupe nyumba yako.
Kandi irabishoboye. Museme amen. None iyi tariki,
Leo tarehe ya leo, ambia Mungu,
bwira Imana, ongera umwibutse.
Kumbusha tena Mungu.
Mana. Najua Bwana anatengeneza njia. Najua Bwana anatengeneza njia. Anatengeneza njia. Njia ya maisha yangu. Anatengeneza njia. Njia ya maisha yangu. Najua Bwana. Najua Bwana anatengeneza njia. Mungu wa kanisa la Muhisi, tuko mbele zako sana. Utukubali nasi tuonekane kwako.
Anatengeneza njia ya maisha yangu.
Najua Bwana.
Najua Bwana anatengeneza njia.
Najua Bwana.
Najua Bwana anatengeneza njia. Anatengeneza njia ya maisha yangu. Anatengeneza njia ya maisha yangu.
Najua Bwana.
Najua Bwana anatengeneza njia.
Najua Bwana.
Najua Bwana anatengeneza njia. Anatengeneza njia ya maisha yangu. Anatengeneza njia ya maisha yangu.
Asante, tuikale. Bwana Yesu asifiwe. Ku mazina ganje gakavukire,
Jina langu la kuzaliwa,
mie njo Amini Nabii Baseme.
Mimi ni Amini Nabii Baseme.
Haleluya. Kanisa langu ni Witeme CEPAC Kibabi. Saa hii niko ku CEPAC ya Muhisi. Haleluya kanisa. Nifuje kubana namwe igihe Imana izabishakira.
Nimekubali kuishi pamoja mpaka muda wa Mungu.
Kandi Imana imfashe ntaba ari imigambi zanjye.
Pia Mungu anisaidie isiwe mipango yangu binafsi,
ahubwo kuba ari umugambi w'Imana.
Lakini iwe ndiyo mapenzi wa Mungu.
Haleluya kanisa. Kuko iyo umuntu yipangiye ibintu,
Sababu mtu akijipangia kitu,
biramunaniraga.
Ile kitu inamshinda.
Ariko iyo ari umugambi w'Imana,
Lakini ikiwa mpango wa Mungu, Inawezekana.
birashoboka. Haleluya.
Amen.
Katuganire ijambo ritoya tugiye gusoma,
Nataka niwaongeleshe neno tunataka kuisoma kwa kifupi,
rivuga ngo ingorane zo gusinzira,
linalosema shida ama matokeo ya kusinzia.
Haleluya kanisa.
Amen.
Riri kuvuga ngo ingorane zo gusinzira,
Matokeo au shida ya kusinzia,
hatari ya usingizi.
Ama hatari ya usingizi.
Haleluya kanisa.
Amen.
Unaweza ishi miaka mingi sana, kumbe usinzi.
Na unasinzia.
Wamara imyaka myinshi mu itorero,
Unaweza kufanya miaka mingi kanisani,
kumbe usinziye.
Lakini na unasinzia.
Watura hano kuri Goma,
Unaweza kuishi Goma, Lakini na uko kwenye usingizi.
kumbe usinziye. Waba mu buzima udashaka.
Unaweza kuwa mu maisha yenye hutamani.
Haleluya.
Amen.
Waba mu buzima bw'ubukene,
Unaweza kuwa hata maisha ya umaskini.
Waba mu buzima bwo gusuzwa n'umuntu uwo ari we wese.
Unaweza kuwa maisha ya kudharauliwa na kila mtu.
Haleluya.
Amen.
Kumbe usinziye.
Labda na unasinzia.
Haleluya kanisa. Uyu munsi wa none nambaye amasaha,
Leo au saa hizi,
dukeneye kukubwirije kuvuga ngo mbese urasinziye na muri maso?
Nataka kukuuliza, eske unasinzia ama wewe ni macho?
Haleluya kanisa. Unaenda, unaweza enda kwenda mushangwa siku mingi sana, waja mu butayu igihe kirekire,
Unaweza kuingia kwenye jangwa siku nyingi,
waje mu masengesho iminsi myinshi,
unaweza kuingia maombi siku nyingi, Lakini na uko kwenye usingizi.
ariko usinzi. Haleluya kanisa.
Amen.
Hari ahantu hamwe nagiye gusengera,
Kuna mahali mmoja nimewahi kwenda kuombea,
hariho abakozi b'Imana benshi.
Kulikuwa watumishi wengi,
Na mie nilikuwa mhubiri wa ile siku. Amina kanisa.
Amen.
Ninjiye mu masengesho,
Nilipoingia kwenye hiyo maombi,
nsanga harimo umuntu wo baboshe,
nikakutana kuna mtu wamefunga,
bamubohesheje ikable.
Walikuwa wamemfunga na kamba kable.
Ndabaza,
Nikauliza,
uyu muntu mwamuzirikiye iki?
Huyu mtu mmemfungia nini?
Ngo yarwaye imyuka mibi.
Wakasema ameshikwa na mapepo.
Haleluya kanisa.
Amen.
Mbaza umuyobozi w'amasengesho,
Nikauliza ule kiongozi wa maombi,
none kuki mwamuziritse?
Kwa nini mmemfunga?
Ngo twabonye ngo yakubita abantu.
Tulifikiri anaweza kupiga watu.
Haleluya.
Amen.
Ndababwira ngo
Nikawajibu hivi,
namwe muraziritswe,
na nyinyi mnafungiwa,
kubera niba mwari mufunguwe n'Imana,
ikiwa mlikuwa mmefunguliwa na Mungu,
ntabwo mwagomba kuba uyu muntu warwaye imyuka mibi.
Hamungeweza kufunga mwenye nagonjwa pepo mchafu,
Ahubwo uyu muntu yayobye,
lakini huyu mtu amepotea,
mumuziture.
Mumufungue.
Oya, ngo aragwana.
Asa hapana, atagombana.
Ngenda byanga, kuko nari ndi kuganira n'ijuru.
Nikakatala na mimi, Sababu nilikuwa naongea na mbinguni.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ikizakubwira umuntu uboshe,
Cho kitakwambia mtu mwenye nafungwa,
nuko azava hano akatuvuga uko tutari.
Ni sababu atatoka hapa na hatueleze na haika anatueleza vile hatuko, anaeleza vile hatuko.
Haleluya.
Amen.
Nuko azaza hano ameze nk'umuntu batumye kuza kureba umurimo w'Imana wo kugeza.
Atakuja saa mwenye wametumana kuja kuchunguza vile kazi ya Mungu inaendelea.
Niba ariko mugambi gwakuzanye,
Kama ndio mpango imekuleta,
reka tukubohore mu izina rya Yesu.
Hata tukufungue katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Mu buzima bwawe hari byinshi Bitagenda neza.
Mu maisha yako kuna vitu vingi havitembei vizuri.
Wasenze igihe kirekire cyane.
Umeomba muda mrefu sana,
ariko hari ibyatumije usinzira.
Lakini kuna vitu vimesababisha umesinzia.
Kuko biragoye gusengera icyifuzo kimwe imyaka 5.
Sababu ni shida kuombea hitaji moja miaka 5 bila kujibiwa.
Haleluya.
Amen.
Reka dusome muri Matayo.
Tutatangulia kusoma kwenye Injili ya Mathayo
25 mstari wa 5 tu.
Mathayo 25
Ningelisi wa Kiswahili njoo nisomee.
25 mstari wa 5.
25 mstari wa 5, ule mstari moya tu.
Tusome katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wakati bwana harusi alipokawia,
Asante.
Wao wote wakasinzia Na kulala usingizi.
Amen.
Amen.
Hii ni habari yenye mnayua sana.
Yeah.
Ni inkuru muhora mwumva cyane.
Ni habari mnaisikia siku nyingi.
Ni cyagihe b'abakobwa ngo bagiye gutegereza umukwe.
Ni wakati wale wanawali walienda kumusubiri bibi harusi.
Watumishi mingi Watumishi mingi saa mingi wanafundishaka pale kuko wenye akili walikuwa macho, wapumbavu wakasinzia.
Bwana harusi.
Hapana, Biblia mchungaji nasema wote wakasinzia. Amina kanisa. Bose igihe cyarageze barasinzira.
Wote muda ilifika wakasinzia.
Muri iyo minsi bategerezaga umukwe bari ahantu hamwe.
Siku hizo walikuwa wakisubiri ule bwana harusi wakiwa fasi moja,
Kandi umukwe yakundaga gutinda.
Bwana harusi alikuwa na kawaida ya kukawia.
Nk'uko nawe mu buzima bwawe hari ibintu byatinze.
Na wewe katika maisha yako kuna vitu vimekawia,
Ariko uyu munsi waje mu ikanisa.
Lakini leo umekuja kanisani.
Hari ahantu wabaye igihe kirekire, ibyawe biratinda.
Kuna mahali uliishi miaka mingi, maisha mbalimbali na vyako vikakawia.
Haleluya kanisa.
Amen.
None ngo bose barasinzira.
Wote wakasinzia.
Umukwe araza.
Bwana harusi akakuja,
Kandi ngo basinziye amatara yabo ari kwaka.
Na walisinzia taa zao zikiwaka.
Haleluya.
Amen.
Abari basizemo peteroli nkeya,
Wenye walikuwa wameweka mafuta kidogo,
bicuye peteroli yasize.
Walitoka kwenye usingizi wakakuta hiyo mafuta imeisha.
Abandi bari basizemo peteroli nyinshi,
Wenye waliweka mafuta mingi,
bicuye amatara yabo ari kwaka.
Walipotoka muusingizi wakutana mataa zao ingali, mataa zingali zinawaka.
Ntabwo ari igitangaza kugera hano none icyo wabuze Imana ikakiguha.
Sio shida kufika hapa leo, Kufika yangu leo nacho nilikosa wewe maisha yako na unakipata leo.
Kuko ahantu uzahurira n'Imana,
Kwenye utakutania na Mungu,
weho ntabwo uhazi,
wewe hupajui,
ariko Imana irahazi.
Lakini Mungu anapajua.
Ahantu uzabonera imodoka,
Kwenye utapata gari, wewe hupajue, Lakini Mungu yeye anapajua.
weho ntabwo uhazi, ariko Imana yo irahazi. Haleluya.
Amen.
Ahantu uzabonera ibitangaza by'Imana,
Basi kwenye utaona makuu ya Mungu, Haupajue wewe.
ntabwo uhazi we. Niyo mpamvu uri kugenda ushaka.
Ndio maana huku unatembea vile unataka, huku unaenda kwenye vile, unaenda Sesereka, unaenda Mshangwa, unaenda kila mahali,
Uri kuja mu ville, ukaja mu Sesereka, ukaja mu Jangwa, ukaja hose, ariko aho uzahurira n'Imana ni ahantu hamwe gusa.
lakini kwenye utakutania na Mungu ni fasi moja tu.
Mbabarira uyu munsi wa none
Ninakuomba unisamehe leo, Ukutane na Mungu.
uhure n'Imana. Haleluya.
Amen.
Inzu wabuze, Imana iguhe.
Nyumba umekosa, Mungu alikupe.
Umwana wabuze, Imana imuguhe.
Mtoto umemkosa, Mungu amekupe.
Haleluya.
Amen.
Amahoro wabuze iwawe, Imana yaguhe.
Amani umekosa kwako, Mungu aikupe.
Haleluya.
Amen.
N'umwana wabuze Imana imuguhe.
Na mtoto umekosa, Mungu amkupatie.
Nubwo wari umupangayi, reka Imana ibirangize.
Kama uko mpangaji, Mungu abimalize.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Niba ufite n'indwara yananiranye,
Kama una magonjwa iliyoshindikana, Acha leo Yesu akuponye.
reka Imana yakize. Museme amen. Bose barasinzira.
Wote wakasinzia.
Umukwe araza nijoro.
Bwana harusi akakuja usiku.
Nk'uko nanone waza ugahura n'Imana.
Hata leo unaweza ukakuja unakutana na Mungu.
Haleluya.
Amen.
Wenda ibintu byinshi, imiryango ikomeye
Labda familia kubwa
ntabwo yaguha Imana.
Haiwezi kukupatia Mungu.
Haleluya.
Amen. Amen.
Umugabo mwiza cyane
Bwana mrembo mzuri sana Hawezi kukupa Mungu.
ntabwo yaguha Imana. Umugore mwiza cyane
Mke mrembo sana Hawezi kukupa Mungu.
ntabwo yaguha Imana. Haleluya kanisa. Ariko hari Imana
Lakini kuna Mungu
yavuze ngo baho.
Yenye imesema uishi.
Hari Imana yakurinze impanuka.
Kuna Mungu Amekulinda maaksidenti mbalimbali.
Hari abo mwabanaga benshi
Kuna watu uliishi nao
bacitse amaguru.
Wamekatika miguu.
Ndi kukubwira Imana yakurinze.
Niko nakwambia Mungu aliyekulinda.
Ndi kukubwira Imana yatumije udapfa.
Niko nakwambia Mungu alisababisha usikufe.
Hari abantu benshi bize,
Kuna watu wengi walisoma,
bafite amadiploma, amalisansi, amagrade,
wana madiploma, wana malisansi, wana magradi,
bazi kuvuga n'igifaransa,
wanajua kuzungumza
bazi no kwambara neza, bazi no kwandika neza,
wanajua hata kusape, wanajua hata kuandika vizuri, Lakini hawana kazi.
ariko nta kazi. Reka duhamagare Imana
Acha tumuite Mungu, Mungu awapatie kazi.
ibahe akazi. Museme amen. Museme amen. None iyi tariki,
Leo, tarehe ya leo, ambia Mungu,
bwira Imana, ongera umwibutse.
Kumbusha tena Mungu.
Mana, narasinziye, amatara yanjye gari kwaka.
Mungu, nimesinzia, Taa zangu zilikuwa zikiwaka.
Wize uzi ko uzabona akazi.
Ulisoma ukifikiri utapata kazi, Ulipomaliza masomo ukakosa kazi.
Urangije kwiga karabura. Haleluya.
Amen.
Ni ikigeragezo.
Ile ni sharia.
Abo mwiganye bose babonye akazi.
Wale umesoma nao Wamepata kazi,
Ubu nanjye mfite akazi.
Na mimi hapa nina kazi.
Haleluya kanisa.
Amen.
Niko mtumishi wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Batumishi abaniona ta. Haleluya.
Amen.
Reka ntangaze ijambo hano kuri Goma,
Acha nizungumuze neno la Mungu nitangaze hapa Goma.
kandi n'isi yose ibyumve mu izina rya Yesu.
Na dunia yote visikie katika jina la Yesu Kristo.
Umuntu witwa umukozi w'Imana
Mtumishi, kila mtumishi wa Mungu Haiko shomere.
ntabwo ari umushomere. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ubu mufite akazi.
Muko na kazi nyinyi hapa.
Haleluya.
Amen.
Mchungaji w'iri torero afite akazi.
Mchungaji wa kanisa hili Kuna kazi.
Muririmbyi waririmbye none
Mwimbaji yaimba leo Na kazi,
ufite akazi. Ariko ufite akazi utigiye.
Na una kazi yenye hukusomea.
Ariko ndi kubwira abantu bize,
Nawaambia watu waliosoma,
me nta kazi bagifite bafite.
Lakini unasoma unakosa kazi.
Abo nibo ndi kubwira Imana.
Niko nawaambia, nikwambia, ndio wenye niko naambia Mungu,
Niba ndi guhamagarira Imana.
Na wale ndio niko nawaitia Mungu.
Haleluya. Kugira ngo Imana ibahe akazi ko bigiye.
Ili Mungu awapatie kazi mliyosomea.
Amina kabisa.
Amen.
Umukwe araza.
Bwana harusi akakuja.
Amina.
Amen.
Bose basinziye.
Wote wakiwa kwenye usingizi.
Ingorane zo gusinzira.
Hatari ya kusinzia.
Hano iruhande rwacu hari abantu basinziye.
Hapa kando na sisi kuna watu wenye wamesinzia.
Hariho n'abo Imana yahaye imodoka.
Kuna watu wenye Mungu aliwapatia magari,
ariko barasinziye.
Lakini wamesinzia.
Kuko uyu munsi wa none ni umunsi wo gusenga.
Sababu siku ya leo ni siku ya kuabudu,
ariko baryamye mu modoka zabo.
Lakini wanalala kwenye magari zao, Wanasinzia.
barasinziye. Hari abo Imana yahaye amabotike maremare manini.
Kuna wengine Mungu amewapatia mabutike kubwa,
abazamura mu bandi,
amewainua katika kundi lingine,
ariko aya masaha ntabwo baje gusenga.
Lakini kwa leo hawakuja kuomba, Wamesinzia.
barasinzira. Umukwe aje,
Bwana harusi akikuja,
bumva urusaku,
wakasikia fujo,
bose barahaguruka.
Wote wakasimama.
Hari abadafite amavuta,
Kuna wale wenye walikuwa hawana mafuta,
hari abafite amavuta, bose barahagurutse.
kuna wale wenye walikuwa na mafuta, Wote walisimama.
Bamwe basanga amatara gabo gasi,
Wamoja wakakutana taa zao zimezimika,
abandi basanga gari kwaka.
Wengine wakutana taa zao zinawaka.
Intambara iratangira, intambara itangira hagati yabo.
Vita sasa ikaanza katikati yao.
Wampa ku mavuta,
Nipatie kwa mafuta,
genda ku bahanjuzi.
Uende kwa wale wachuruzi.
Haleluya.
Amen.
Kandi yari condition.
Ilikuwa condition.
Ugomba kugendera ku tara ryawe.
Ungepasha, kila mtu angepasha kutembea kutaa yake.
Iminsi myinshi
Siku nyingi
so wamaze hano kuri Goma
zenye umefanya hapa kwenye hii mji ya Goma,
ugendera ku tara ry'abandi,
ukitembelea kutana ya wengine,
wenda muyomba azamfasha,
mchomba atanisaidia,
wenda shangaza azamfasha.
Shangaza atanisaidia.
Reka none Imana iguhe itara ryawe.
Acha leo Mungu akupatie tara yako.
Haleluya.
Amen.
Umaze iminsi mu mazu y'abandi,
Umefanya siku nyingi mu manyumba za wengine,
reka Imana iguhe iyawe.
Mungu akupe nyumba yako.
Kandi irabishoboye.
Mungu anaviweza.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Hari igihe cyageze wumva utakorera Imana.
Kuna muda ilifika kujisikia kutotumikia Mungu.
Reka nkubwire ngo ntabwo waguye.
Nataka kwambia haujaanguka,
nuko urasinzira.
Lakini ni sawa umesinzia.
Kuko iyo umuntu asinziye,
Wakati mtu anasinzia, Anakuwa iko mbali.
aba ari kure cyane. Hari igihe aba bandi baza,
Kuna wakati wa mwizi wanakuja,
bakinjira mu nzu,
wanaingia ndani ya nyumba na umesinzia, wanaiba Na umesinzia.
wasinziye, bakiba, wasinziye. Igihe wicuriye,
Wakati unatoka kwenye usingizi,
ugasanga inzu bayejeje.
Unakutana nyumba vyote wanapeleka.
Ese uwo muntu aba ari muzima?
Kweli ule mtu anakuwa iko mzima?
Haleluya.
Amen.
Hari ubuzima Imana yagushyizemo.
Kuna maisha Mungu amekuweka ndani.
Urasinzira.
Ile maisha wakati Mungu anakuweka ukasinzia, shetani
Shetani asigara akwereka imigisha y'abandi.
Anaendelea sasa, anaanza kukuwa na kuonyesha baraka za wengine,
Imigisha zawe ntuzibone.
Lakini baraka zako na utazitazama wewe.
Reka none ya masaha,
Acha saa za leo,
Imana iguha itara ryawe.
Mungu akupe taa yako.
None ndatangaje,
Na mimi nimetangaza leo,
urusengero wagezemo,
kanisa umefikia,
ntutahe uko waje.
Hii kanisa umeifikia leo, usirudie vile umefika,
Ntutahe uko waje, kuko hari Imana ibohora.
usirudie vile ulifika, Sababu kuna Mungu anayefungua, kuna Mungu anayefungua, Kuna Mungu anayefungua.
Hari Imana ibohora. Hari Imana ibohora. Subiye inyuma gatoya,
Kirejea nyuma kidogo,
abo bantu bari baboshe umuntu wari urwaye,
wale wenye walikuwa wakifunga ule mtu mwenye alikuwa mgonjwa,
bari guhanura cyane, bari kuvuga indimi zikomeye,
walikuwa wakitabiri sana, wakisema kwa lugha nyingi,
abantu bari kubatinya.
Wengine wakiwaogopa,
Ariko nsanga baziritse ngo umuntu urwaye imyuka mibi.
Lakini kakuta wanafunga ule mtu mwenye amekuwa mwenda wazimu, wanamfunga.
Ndababwira ngo namwe muraziritswe.
Kawambia na nyinyi mnafungiwa.
Biragoye abakozi b'Imana mu ndebe.
Kuyobora abantu ukeneye ngo babohoke, weho uboshwe.
Ni shida kuongoza watu na ukihitaji kwamba wafunguliwe, lakini wewe ni kufungwa.
Haleluya! Biragoye kubwira abantu ngo Imana izabakorera ibitangaza.
Ni shida kuambia watu kwamba Mungu atawatendea miujiza Na wewe hujaona ile muujiza.
weho ntabyo ufite. Haleluya!
Amen.
Watumishi wa Mungu wanaangaa mzuri sana, abakozi b'Imana bari kuyaga.
Mtumishi wa Mungu wanameremeta.
Na niko naomba Mungu hii mwaka ndio hitaji yangu ya 2024. Haleluya! Sipendi mtumishi mpangai juu kama unabebea mtu hitaji, niombee Mungu nipatie nyumba, naye hana. Sikia, hakuna probleme pale, hakuna. Reka Imana ihe abakozi b'Imana amazu,
Mungu apatie watumishi wake manyumba,
nabo bazihe abandi,
nao waanze wapatie kwa wengine,
kuko Aburahamu byaramugoye cyane.
Sababu Ibrahimu ilikuwa shida kwake,
Yari ariho nta mwana afite,
alikuwa akiishi bila mtoto,
kandi Imana yavuze ko azabyara.
Na Mungu alikuwa amesema kwamba tazaa.
Hari ibyo Imana yakubwiye,
Kuna mambo Mungu amekwambia,
ariko muno warasinziye, waravuze ngo yaratinze,
lakini leo umesinzia, ukifikiri kwamba amekawia.
waravuze ngo Imana yarambeshe.
Umesema Mungu amekudanganya.
Oya, ntabwo Imana yakubeshe.
Hapana, Mungu hajakudanganya.
Haleluya!
Amen.
Kuko niba ugihagaze,
Sababu kama ungali unasimama,
ukaba ukimenya aho urusengero rw'Imana ruri,
ungali unaona unajua kwenye kanisa la Mungu iko, Mungu ana mpango juu ya maisha yako.
Imana igufiteho umugambi. Amina kanisa.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ingorane zo gusinzira.
Hatari ya kusinzia.
Ingorane zo gusinzira.
Hatari ya kusinzia.
Nuririmba,
Ukiimba,
ntusinzire.
Usisinzie.
Nuyobora ikijiji na mbisante,
Ukiongoza kijiji au santre, Usisinzie.
ntusinzire. Haleluya!
Amen.
Nugera mu buzima bw'udashaka,
Ukifika hata kwenye maisha yenye haufurahii,
kuko iyo usomye neza,
Sasa ukisoma vizuri,
ubuzima umuntu arimo buramuyobora.
Maisha yenye mtu anaishi ndani inamuongoza.
Hari igihe ufata ideni,
Kuna wakati unakamata deni,
uri kubesha ngo nzayaguhesha,
kidanganya eti nitalipa kesho,
kandi ago wabuze none se ejo barava he?
Na pesa umekosa leo, kesho utaikosa, utaipata wapi?
Ibyo byose ntabwo ari icyaha wakoze,
Ile yote bado hujafanya dhambi,
ahubwo ni igihe cyatumije uvuga gutyo.
Lakini ni wakati imesababisha unasema vile.
Ariko reka none ya masaha,
Lakini acha saa ya leo,
kanguka,
uamuche
Yesu akumurikire.
Na Yesu akuangazie.
Yesu yageze kwa Lazaro,
Yesu alifika kwa Lazaro,
asanga Lazaro yapfuye,
akamkuta Lazaro amefariki,
asanga bari kurira.
Kakutana wako wanalia.
Baramubwira Marita n'undi umwe, baramubwira ngo umusaza wacu yapfuye.
Marta na Maria wakasema kaka yetu amefariki.
Yesu ara
Yesu akalia.
Yesu aravuga ngo ntabwo yapfuye,
Yesu akasema bado hajafariki,
arasinziriye.
Amesinzia.
Oya, baravuga ngo amaze iminsi 4 ahambwe.
Wakajibu hapana, amefanya siku 4 amezikwa.
Yesu aravuga ngo oya, arasinziriye.
Yesu akasema amesinzia.
Wenda icyifuzo cyawe,
Na labda hitaji yako,
uri kuvuga ngo ntibyashoboka,
unasema eti haviwezi wezekana,
byashoboka.
Lakini nakwambia inawezekana.
Haleluya!
Amen.
Uri kubona ko nta hantu waba,
Unaona kwamba hakuna nafasi kwenye unaweza ishi,
ariko harahari.
Lakini ile nafasi iko.
Haleluya!
Amen.
Uri kubona ko nta kintu wagera,
Unaona kwamba huwezi kujifikisha kukitu,
ariko Yesu arahari.
Lakini Yesu iko.
Ahamagara abantu bahambye Lazaro.
Akaita wale waliomzika Lazaro.
Mwamuhambye he?
Akawauliza, umemzika wapi?
Ngo ni hariya.
Akasema ni pale.
Muri iyo minsi yo gupfa kwa Lazaro,
Mwiyo siku Lazaro alifariki,
barahambaga, bagashyiraho n'urutare, ibuye rinini.
walikuwa wakizika, Walikuwa wakiweka hata jiwe kubwa ya mwamba.
Yesu arababwira ngo muvaneho ririya.
Yesu akasema muondoe ile lijiwe,
Vanaho ririya buye mwashyizeho.
Muondoe ile jiwe yenye mumeiweka.
Nari nagera rero ku ntego yanjye.
Kama kabla nifike kwenye lengo langu,
Mu buzima bwawe wamaze kuvuga ko bitashoboka,
mu maisha yako umefikiri kwamba haiwezi wezekana,
Ah, vuga ngo birashoboka.
Lakini leo useme kwamba inawezekana.
Haleluya.
Amen.
Ngo bavanaho cya gitare.
Wakatosha ile lijiwe,
Ngo muvaneho n'itaka.
Kasema mtoe hata udongo.
Yesu amaze iminsi 4.
Mtu amefanya siku 4.
Yesu aravuga ngo oya, arasinziriye.
Lakini Yesu akasema anasinzia.
Haleluya.
Amen.
Ngo bageze ku sanduku.
Wakafika kwenye ile jeneza walimuzikia, wamemuweka
Tena ngo abo bantu bari Abayuda.
Na walikuwa Wayahudi.
Bahambaga umuntu bakamuzirika.
Walikuwa wanazika mtu wanamfunga,
Bakamuzirika cyane.
Wanamfunga sana.
Haleluya.
Amen.
Yesu ageze ku ntumbi ya Lazaro asanga barayiziritse.
Alipofika kwenye ile maiti akakutana inafungiwa, Akasema neno moja, Akasema mfungue.
Avuga ijambo rimwe. Muzito. Haleluya.
Amen.
Baramuzitura.
Akamfungua.
Lazaro arebye abantu,
Lazaro alipoona tazama watu, Alisema, Akakimbia.
ntiyahagaze. Ariruka. Nawe kutamenya i Dubayi,
Nawe kama hujui Dubai, Sawa unafungiwa.
ni uko bakuziritse. Haleluya kanisa.
Amen, amen.
Kutamenya i Kampala muri Uganda,
Kama hujajua Kampala,
kutamenya muri Tanzania, kutamenya muri Kenya, ni uko bakuziritse.
kutojua Tanzania, kutojua Kenya, Sawa unafungiwa.
Reka Yesu akubohore.
Acha Yesu akufungue.
Haleluya.
Amen.
Ugera aho ushaka.
Utafika kwenye unataka, kisha funguliwa.
Reka Yesu akubohore.
Acha Yesu akufungue
Nawe ugendere mu ndege.
Na utembee kwenye ndege, kwenye avyo.
Haleluya kanisa.
Amen.
Turarangije.
Tumemaliza.
Intego yanjye y'ijambo,
Lengo la neno langu,
ingorane zo gusinzira.
Hatari ya kusinzia.
Korera Imana
Tumikia Mungu
udasinziye.
Bila kusinzia.
Kuko fasi pengine niliombea siku moja, mtu akamwambia ngo omba inawezekana. Yeye anajibia ngo hapana, niliomba miaka mingi sana. Sasa mimi msinidanganye, yangu ilishashinda Mungu. Haleluya. Aravuga ngo yarasenze cyane, ibyo byamaze kunanira Imana.
Akasema kwamba ameomba muda mrefu akifikiri kwamba mambo yake yote ishamshinda Mungu.
Ndangije mvuga gutya,
Lakini nimemaliza nikikwambia hivi,
kuko hari umwami umwe wabayeho,
sababu kuna mfalme mmoja alikuweko,
abaho aba umukire,
akawina sana, alikuwa tajiri sana,
aba umukire wo hejuru.
Akakuwa tajiri kabisa wa juu.
Haleluya.
Amen.
Ahamagara abapfumu,
Akaita yani wafumu,
ahamagara abanyabwenge,
akaita wenye akili,
Ahamagara abakonikoni,
akaita wapiga amuri,
ahamagara abantu bize,
akaita wasomi,
ababwira ijambo rimwe.
Akawaambia neno moja.
Nkeneye kubabwira ijambo rimwe kandi ngo urarishobora ndamuhe.
Nataka niwaambie neno moja na mwenye ataliwezi nitamupokelesha, nitamupa zawadi.
Haleluya kanisa.
Amen.
Ababwira ijambo rikomeye.
Akawaambia neno kubwa,
Mugende munkorere ikintu,
mwende munifanyizie kitu,
nzaza ndareba buri gihe cyose ngaseka.
Kitu chenye nitakuwa naona kila mara mimi nacheka.
Siki kirahari kweli?
Eske kweli kile kitu kinaweza?
Haleluya.
Amen.
Ngo naba napfushije,
Hata nitakuwa nimekufisha,
ningireba nseke, Naba ndi mu birori,
nikikiona nacheka. Hata nikikuwa kwenye Kwenye feti.
Ninkireba nseke.
Nikikiona tu nicheki.
Birabananiye.
Wakashindwa.
Haboneka umugabo umwe uri mu Imana.
Kapatikana mtumishi mmoja mwenye alikuwa na Mungu.
Mtumishi wa Mungu.
Mtumishi wa Mungu.
Haleluya kanisa. Na hii yote hii kazi kulionekana mtu mmoja tu. Aragenda akora impeta imeze nk'isaha.
Akaenda akatengeneza nani peti yenye iko kama saha.
Yandikamo amagambo abiri gusa.
Akaandika ndani neno mbili.
Iri kuvuga ngo iyi yote itapita. Ngo ibintu byose uri kubona bizashira.
Akaandika neno ya kusema hivi vyote vitaisha. Itaisha.
Ibintu byose biri kubona bizashira.
Hivi vyote vitaisha.
Azanira umwami.
Akapelekea mfalme.
Mwami, cya kintu nakibonye.
Mwambia mfalme, ile kitu nimeipata.
Ibi byose uri kubona
Hivi vyote vyenye huko unaona Vitapita.
bitapita. Umwami amubaza, none bizashira gute?
Mwingine akamuuliza mfalme, akamuuliza vitaishaje?
Ambara iyi mpeta.
Akasema vaa hii pete.
Umwami yaba ababaye cyane.
Wakati mfalme alikuwa na huzuni nyingi, Alikuwa akitazama pete, Atajua itapita.
Anaangalia pete. Itapita. Haleluya!
Amen.
Yaba yishimye cyane.
Na wakati alikuwa akifurahi sana,
Iyi yote itapita.
Anaona peti hii nayo itapita.
Inzara yamurya.
Wakati alikuwa anahisi njaa,
Amafaranga agabura, abantu banza kuza gusenga,
akikosa pesa, watu wakikatarata kuingia mkanisani, Anaona anatazama peti, Hii nayo itapita.
akareba impeta. Itapita. Haleluya!
Amen.
Reka nawe
Hata na wewe
ibyo uri kubona byose
vile vyote vyenye huku unaona itapita.
Naho ndangije. Haleluya!
Amen.
Ubupangayi bwakunaniye,
Upangaji iliyo kushinda, Angalia pete, Itapita.
angalia pete. Itapita. Haleluya!
Amen.
Guhora mu mwenda gumwe,
Kuwa na nguo moja kila siku, Angalia pete, Itapita.
angalia pete. Itapita. Nimba warabuze umwana,
Kama ulikosa mtoto, Amen.
haleluya! Hii yote itapita.
Angalia peti, itapita.
Kama uko musika,
Kama uko msichana,
kama uko binti, kama uko kijana, angalia iyi nayo itapita.
kama wewe ni binti, ama uko mvulana,
Haleluya kanisa!
Amen.
Wewe ngwino mu nzu y'Imana,
Wewe kuja katika nyumba ya Bwana,
ile yote itapita.
Ile yote itapita.
Nimba waryamye nabi uri kurota nabi,
Hata kama ulilala vibaya, ukilotalota vibaya,
itapita.
Ile yote itapita.
Aha. Niba warize ukaba warabuze akazi,
Kama umesoma na umekosa kazi,
haleluya kanisa, haleluya!
Amen.
Tugiye gusenga gutya rero.
Tunataka kuomba hivi.
Abantu bazi ko ibyo barimo biri kubananiza,
Watu wenye wanajua kwamba wako maisha yenye iko inawaletea magumu,
bamvugire ngo itapita.
Waseme hivi itapita.
Mumvugire ngo itapita.
Useme itapita.
Nimba ari akazi wabuze,
Kama ni kazi umeikosa,
abantu bose bari kugusuzugura,
watu wanakudharau.
Itapita. Tuhagarare.
Tusimame.
Tuombe Mungu. Ukifika kule kwenu, kule kwako, nugera iwanyu,
Kifika kule kwenu,
na babandi wambuye amadeni bo wihisha,
na wale wenye wako wanakulipisha huku unajificha,
itapita.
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 Haleluya.
Amen.
Babandi baje mu rusengero bafite blocage,
Wale wenye wanakuja kanisani wakifungwa fungwa,
bacuruza bikanga,
wanachuruza mambo yote na katala,
bayabika gagahomba.
Unaweka pesa zinahomba.
Itapita.
Itapita.
Haleluya kanisa.
Amen.
Ambia ndugu yako, ambia mwenzako kama itapita na mkono. Haleluya.
Amen.
Itapita. Karibu mchungaji wa kanisa tukumbie.
Tunataka kuomba.
Asante.
Nafikiri neno limekuwa baraka kwako na umeelewa kwamba mambo yote itapita.
Itapita. Itapita.
Na kama huku unacheka cheka sana, tembea polepole, sababu nayo
Itapita. Ndio baba mchungaji. Ndio.
Amena.
Amen.
Na uache kujifuna kumwenzako, sababu kile kinaacha unajifuna nacho
Itapita.
Amen.
Amen.
Na machozi yako yoko nalia,
Itapita.
Yenyulilia usiku, Yenyulilia jana.
Itapita. Itapita.
Haleluya! Itapita. Ulifika hapa ukikimbia watu, lakini nayo
Itapita. Itapita.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, Wewe ni mfalme mwema, Wewe ni mlinzi, Wewe ni Mungu unayekuachia mambo yote.
Asante Mungu. Mungu mzima. Mungu usiyeshindwa. Yenye inatusumbua
Haya yote tunayoona
itapita.
Machozi mengi watu wamelia, Magumu wameipitia, Shida nyingi, Tangaji, Madeni mengi.
Itapita. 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 Itapita.
Bwana Yesu, pitisha yote Bwana, Pitisha kwa watoto wako, Pitisha kwa watoto wako, uamshe wenye walikuwa wamesinzia, waamshe Bwana, watoke kwenye usingizi, Wawe macho, Maana hayo yote
Itapita. Asante Baba. Kweli. Kweli. Amina. Itapita.
Usamehe kanisa lako, Kila mtu mupe kutulia mbele zako, akisubiri mapenzi yako, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Asante.